Jioni njema, karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Jina langu ni Ali Manzu.
Naam, bila shaka karibu popote ulipo, nikitumai kwamba umeshinda vyema licha ya kibaridi kikali na mvua inayonyesha. Jina langu ni Ann Ngugi.
Nami ni Zubeida Koome. Baadaye nitakujuza mengi zaidi kuhusu sheria za vyama na jinsi wanasiasa wengi wanaendelea kupuuza sheria hizo. Lakini kwanza tupate vidokezo.
Wanasiasa wakiuka pakubwa sheria ya vyama. Je, sheria yasema nini kuwahusu?
Tanzia Mombasa, huku watu 4 wakiuawa Kongowea na Gwasi watoto 9 kufariki kwa kusombwa na maji.
Kiongozi wa MRC aeleza mengi kuhusiana na kundi hilo.
Na Gor Mahia kucheza mechi 3 zijazo bila ya mashabiki.
Naam, karibu kwa taarifa kamili mtazamaji, ambapo leo tunaanza na tanzia ambapo watoto 9 wameripotiwa kufariki huko Homa Bay baada ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha sehemu nyingi humu nchini kukumba eneo hilo. Wakazi wa Homa Bay watalazimika kulala kwenye baridi kali hii leo baada ya nyumba zao vile vile kubebwa ama kusombwa na maji ya mvua.
Na nyumba 700 zimesombwa na maji na kuacha maelfu bila ya makao, huku watoto 9 wakifa maji kutokana na mvua kali ama mafuriko hayo. Watoto hao wanasemekana kutoka kwenye familia mbili tofauti. Licha ya hayo, baadhi ya familia zimepoteza mazao yao na wengi kupoteza thamani ya maelfu ya pesa. Juhudi za mashirika ya usaidizi zingali zinaendelea ili kuokoa maisha.
Na mtazamaji, basi moja kwa moja tunakwenda kwenye taarifa nyingine ambayo ni tofauti na hayo, ambapo inahusiana sana na masuala ya siasa, ikiwa ni sheria za vyama na jinsi baadhi ya wanasiasa wametokea kupuuzilia mbali sheria hizo.
Na basi uwanja ni kwako Zubeida Koome.
Naam, shukran sana Ann Ngugi na Ali Manzu. Mtazamaji, kwa kutizama kalenda ya vyama vya kisiasa vinavyopania kusajiliwa rasmi vimesalia na siku 11 kabla ya muda huo kukamilika. Kulingana na afisi ya msajili wa vyama, kufikia sasa vyama 6 pekee ndivyo vimekabidhiwa cheti cha kusajiliwa rasmi, huku vyama 34 vikiwa tayari vimewasilisha stakabadhi zao kwa msajili wa vyama tayari kwa uchaguzi mkuu. Baada ya kuwasilisha stakabadhi hizo, vyama hivi vitatakiwa kumpa msajili wa vyama muda wa siku 30 kudurusu stakabadhi hizo kabla ya kukabidhiwa vyeti hivyo. Mtazamaji, utakumbuka kuwa kumekuwepo lalama nyingi kutoka kwa baadhi ya vyama vya kisiasa vinavyodai majina ya wanachama wao yamewasilishwa kwa msajili wa vyama kupitia vyama vingine vya kisiasa. Kwa mujibu wa sheria, iwapo msajili wa vyama atapata hilo kuwa kweli, vyama hivyo vitafutiliwa mbali. Kwa wanachama ambao majina yao tayari yamekabidhiwa msajili wa vyama na wananuia kujiondoa kutoka kwa vyama hivyo, sheria inasema watatakiwa kufahamisha kwa kumwandikia barua ya kujiuzulu msajili wa vyama na baraza la chama husika. Cha kuzingatia ni kuwa sheria haitobana nia ya wagombezi hao ya kujiunga au kubuni chama kingine cha kisiasa, mradi tu wafanye hivyo miezi 3 kabla ya chama hicho kuandaa uteuzi wa wagombezi. Kwa mujibu wa sheria, wanachama hao pia watatakiwa kujiuzulu kutoka kwa nyadhifa zao bungeni na marudio ya uchaguzi kuandaliwa. Hilo litamaanisha kuwa baadhi yao watafungiwa nje kwa kuwa matayarisho ya uchaguzi huenda yakakamilika huku usajili ukiwa tayari umepita. Hayakomei hapo, kwani miezi 3 kabla ya uchaguzi vyama vya kisiasa vitatakiwa kuwasilisha orodha ya wagombezi wake kwa tume ya IEBC. Mgombezi wa kibinafsi kutojihusisha na chama cha kisiasa miezi 3 kabla ya uchaguzi. Wagombezi pia watatakiwa kuwa wanachama wa vyama vilivyosajiliwa miezi 3 kabla ya uchaguzi ili kupewa idhini ya kushiriki katika uchaguzi iwapo uchaguzi utaandaliwa mwezi Machi mwaka ujao. Wagombezi hawataruhusiwa kushiriki katika hafla za kuchangisha fedha kuanzia mwezi Julai mwaka huu.
Wagombezi walio katika afisi za serikali pia watatakiwa kujiuzulu miezi 7 kabla ya uchaguzi na vyama vya kisiasa kukabidhiwa tume ya IEBC orodha ya wanachama wake miezi 6 kabla ya uchaguzi. Hatimaye mtazamaji, vyama vinavyopania kubuni miungano vitatakiwa kuwasilisha stakabadhi zao za makubaliano kwa tume ya IEBC miezi 3 kabla ya uchaguzi. Alimanzu Angugi, ni hayo tu kwa sasa.
Naam, basi shukran sana Zubeida kwa kuweza kututoa taka za masikio kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kufanyika kuhusiana na usajili wa vyama vya kisiasa.
Tukiendelea na taarifa nyingine, tunaelekea eneo la Mombasa ambako huenda ama watu 4 wameuawa mapema hii leo na washukiwa uhalifu katika soko la Kongowea mjini Mombasa.
Na washukiwa hao pia walivunja maduka kadhaa na kupora mali yenye thamani kubwa ya pesa. Mwanahabari wetu John Juma alifika katika eneo la mkasa na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Mshtuko, hofu na huzuni ndizo zilionekana kwenye nyuso za wafanyabiashara waliofika katika soko la Kongowea mjini Mombasa asubuhi ya leo. Soko lilibadilishwa kuwa kichinjio cha wanadamu, ardhi ikawa lindi la damu, huku miili ya mabawabu wanne ikiwa imetapakaa, yote ikiwa na majeraha makuu ya kukatwa kiukatili, haswa vichwani.
To me, it is normal crime because if you see the targeted areas, they are the M-Pesa shops, an indication that these people were actually after money. And if you see the distances of these stores, it tells you that they must have standed well before commission of that crime.
Ni mabawabu wawili pekee walionusurika kifo kwa kuchana mbuga pale walipoona wenzao wakiuawa. Inadaiwa genge hilo la takriban wezi 10 lilivamia soko hili usiku wa manane, wakaingia ndani kupitia lango kuu bila ya askari wa manispaa wanaolinda soko kujua, na wakatekeleza maafa hayo huku wakivunja maduka ya M-Pesa na vijibenki vinavyosimamiwa na mawakala.
Vile mtu alikuwa anakutwa mahali pake pa kazi, hapo ndio alikuwa anauliwa.
Niko na cards, credit card ambazo zina worth 520,000. 520,000. Kuna cash ya Cooperative Bank ina worth 470,000. Zote zikaenda, coins zote, kuna kadi zingine zilikuwa zote zikaenda, hakuna pesa zimebakia hata kidogo.
Japo polisi wanaendeleza uchunguzi dhidi ya uhalifu huu, ni mkasa ambao umewaacha wafanyabiashara katika soko hili kuu wakiwa na wasiwasi mwingi na hofu tele dhidi ya maisha yao, na wanatoa wito kwa vyombo vya usalama kuwajibika zaidi.
Ni wazi kwamba hakuna askari alikuwa, kwa sababu kama askari angekuwa wangekabiliana na askari kwanza kabla kufungua mlango.
Nahofia maisha yangu, manake sasa kila ya muhimu nahitaji security ya kutosha mahali nafanya kazi.
Ni uhalifu ambao haujasababisha hasara tu ya mali, bali pia umesababisha hasara ya kupotezwa kwa maisha ya watu wanne, na kwa waathiriwa wanasubiri kwamba ipo siku ya 44 ambayo itafika kwa wahalifu wapate funzo. Nikiripotia KTN kutoka katika soko la Kongowea mjini Mombasa, langu jina ni John Juma.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa nyingine, kwa kawaida wabunge huwa wametwikwa jukumu la kutekeleza sheria, lakini kwa upande mwingine unakuta wao ndio mwanzo wanaivunja hiyo sheria kabisa. Hapa tunazungumzia wale wabunge ambao huwa wanakuwa ni waasi katika vyama ambavyo vimewateua. Lakini iweje wanafanya hivi hadharani na wanaendelea kupigia debe vyama tofauti na kuasi vyama ambao viliwapeleka bungeni? Na maswali jingine ni mbona wawe ama vyama vyenye wanachama waasi havichukui hatua, na ni kwa nini kumetanda kimya katika afisi ya msajili wa vyama? Mwanahabari Purity Mwambi ana taarifa zaidi.
Sheria ipo dhahiri, chama ni kimoja na haufai hadharani kupigia debe chama tofauti, lakini sheria hiyo imefumbiwa macho, na hawa ndio utakaosema ni wenye azma ya kuwa viongozi wa Kenya, lakini wanakiuka sheria vilivyo. William Ruto na swaiba wake wamekuwa wakipigia debe chama cha URP. Balala anatarajiwa kuunda chama. Uhuru Kenyatta ameanza kuhama chama cha KANU na vile vile Musalia Mudavadi. Dalili zipo tele mezani. Uwajibikaji wao kama viongozi upo wapi?
Wamekiharibu chama chetu cha ODM wakakifanya cha uhuni sasa, ama sivyo? Safari hii naja na chama changu, chama chetu.
Na bado wanasalia bungeni kupitia vyama vya kisiasa vilivyowapeleka bungeni, na iwapo wao wamekataa kuwajibika kama viongozi, wahusika wanaofaa kuwaadhibu wamenyamaa kimya. Hapa tunamlika msajili wa vyama na vyama vya kisiasa vyenye wanachama waasi. Chama cha ODM miezi zaidi ya mitatu baada ya Ruto kuanza kupigia debe chama cha URP na wenzake, Kenya utasema wamefumba. Chama cha KANU pia Uhuru Kenyatta, na pande hizo mbili sasa zimekuwa za kurushiana lawama.
The problem is not with ODM. The problem is with the Office of the Registrar of Political Parties, which we believe has not properly executed its mandate in terms of ensuring compliance with the Political Parties Act and compliance with the tenets of democracy and party discipline.
They are supposed to forward their decision in form of minutes or resolutions to the Registrar of Political Parties, indicating clearly that under article this and that of their political party constitution, they have struck off or they have removed this member from their database, and the registrar should do so in our database.
Lakini wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema waasi hao wa vyama vya kisiasa wanatumia ule ujanja wa utekelezaji wa katiba mpya.
Kuwepo kwao kunategemea katiba iliyopita, na katiba ya sasa kutokana na ile transition clause imehakikisha kwamba hatuwezi tukaondoa wao saa hizi.
Lakini waasi wana ujanja mwingine wanaopanga kutumia. Watajiuzulu miezi michache kabla uchaguzi ujao, na hivyo itakuwa vigumu kwa tume ya mipaka na uchaguzi kufanya uchaguzi mdogo miezi 6 kabla uchaguzi mkuu.
Wakati moja kabla ya miezi mitano hivi, kama mwezi wa 10 mwaka huu, wote watoke katika kutoka vyama vyao, na wakitoka kutoka vyama inamaanisha kwamba wamejiuzulu maalum kwa kutoa ile barua kusema kwamba wamejiuzulu kwa vyama. Wakati watakapotenda hivyo, basi itabidi kwamba waondoke kama wabunge.
Lakini bado kuna njia ya kuwaadhibu waasi. Baadhi wanasema msajili wa vyama ndiye anayejikokota.
The political parties database is set up in such a way that you cannot belong to more than one political parties in our records. If your name is in our database and it is submitted to us by a political party, it is automatically rejected.
Purity Mwambia, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi kwenye swali la kauli yako jioni hii leo, licha ya sheria ya vyama kuwa wazi kuhusu wabunge wasiwe na misimamo ya ndani ya vyama vyao, bado kuna baadhi ya wanasiasa ambao hawajakuwa na misimamo kamili. Ndiposa leo kwenye kauli yako tunakuuliza, je, wanasiasa wanaoasi ama wanaoviasi vile vyama vyao vilivyowapeleka bungeni wanafaa kujiondoa rasmi kutoka kwenye vyama hivyo? Je, wanasiasa ambao wameviasi vyama vyao unadhani ambavyo viliwapeleka bungeni wanafaa kujiondoa rasmi kutoka kwa vyama hivyo? Kushiriki ni rahisi kama kawaida, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 8040. Tutakupa matokeo kamili wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN Leo.
Na basi tukiendelea mbele ni kwamba muungano wa wafanyikazi wa mabaraza ya miji tawi la Nairobi umepuuzilia mbali ripoti ya kutaka kupunguzwa kwa wafanyikazi wa baraza la jiji la Nairobi kutoka 11,000 hadi 7,000. Ripoti hiyo iliyotolewa na kampuni ya PricewaterhouseCoopers, katibu wa wafanyikazi hao Benson Olianga amekariri kwamba wanachama wake wana tajriba ya kutosha na kusema kuwa pendekezo hilo halitawezekana kwa kile walichokitaja kama baraza hilo linahitajika wafanyikazi zaidi badala ya kuwapunguza.
Dhihirisha wazi ya kwamba we are experienced.
Wafanyikazi wa baraza la jiji la Nairobi hatimaye wameamua kuvunja kimya chao kufuatia pendekezo la kupunguzwa kwa idadi yao kutoka 11,000 hadi 7,000.
Tunaongoza Kenya mzima kwa country 195, tukafikia number 1 kwa
Pendekezo hilo lililotolewa siku kadhaa zilizopita na kampuni ya PricewaterhouseCoopers kwa sababu kama vile ukosefu wa taaluma na elimu miongoni mwa wahudumu hao limepingwa vikali na muungano wa wafanyikazi wa mabaraza ya miji tawi la Nairobi.
Ile tisho ambayo imetupwa through PricewaterhouseCoopers report by the town clerk ya kwamba atavuta wafanyakazi, hiyo ni mchezo. Na tunasema ya kwamba Tunasema ya kwamba wafanyakazi wasiwe na wasiwasi, tutawalinda tukitumia relevant laws.
Muungano huo umesema asilimia 58 ya wafanyikazi wake wana taaluma mbalimbali, huku asilimia 42 waliobaki wakiwa hawahitaji ujuzi wowote kutokana na kazi wanazofanya kama vile kufagia. Aidha, umesisitiza kwamba baraza linahitaji wafanyikazi 6,000 zaidi kutokana na ongezeko la idadi ya wakazi wa Nairobi ambao kwa sasa wamefikia takriban milioni 3.2. Wakati huo huo, muungano huo umetishia kuwashinikiza wanachama wake kugoma iwapo baraza la jiji halitatekeleza mkataba wa utendaji kazi ulioafikiwa kati ya wafanyikazi hao na muungano wa mabaraza ya miji nchini ALGAK.
The scheme of service ambayo ilitolewa na it was signed between the Kenya Local Government Workers Union and ALGAK iwe implemented haraka iwezekanavyo. La sivyo tutaambia wafanyikazi wetu wa down their tools.
Hisia hizi zinajiri baada ya ripoti ya PricewaterhouseCoopers kudai kwamba asilimia 92 ya wafanyikazi wa baraza hilo hawana taaluma yoyote, mbali na kwamba wamekuwa wakitumia asilimia 70 ya mapato katika kulipa mishahara. Maitamasha, KTN Leo.
Naam basi, licha ya sheria ya vyama kuwa wazi kuwahusu wabunge wasiokuwa na misimamo ndani ya vyama vyao, bado baadhi ya wanasiasa hawajakuwa na misimamo kamili. Ndiposa kwenye sehemu ya kauli yako hii leo tunakuuliza, je, wanasiasa wanaoviasi vyama vyao vilivyowapeleka bungeni wanafaa kujiondoa rasmi kutoka kwa vyama hivyo? Je, mtazamaji, unadhani kwamba wanasiasa ambao tayari wameweza kuviasi vyama vyao vilivyowapeleka bungeni wanafaa kujiondoa kutoka vyama hivyo?
Kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 8040. Tutakupa matokeo kamili wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN Leo.
Na basi, lakini tuwasihi msiende mbali, muda usio muda tutaletea sehemu ya tatu ya makala ya Fundo la MRC. Usiondoke. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno makavazi. Neno hili lina maana ya mahali ambapo vitu vya kale huwekwa kwa ajili ya maonyesho. Mfano katika sentensi, vifaa vya kivita vilivyokuwa vikitumika wakati wa ukoloni vimehifadhiwa katika makavazi ya Fort Jesus.
Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu basi ya makala ya Fundo la Vuguvugu la MRC. Mwanahabari Mwanaisha Chidzuga alifanya mazungumzo ya moja kwa moja na kiongozi wa kundi hili la MRC kwa jina la Omar Mwamnywadzi.
Naam, je, yeye ni nani na iwapo kundi hili la Mombasa Republican linaweza kujitawala kama wanavyodai?
Tumewaona wafuasi wa kundi la MRC na azimio lao na kuzua mjadala wa je, ni nani kiongozi wa kundi hili?
Hai hai.
Kutana na kiongozi wa MRC anayejulikana na wafuasi wake kama Rais wa Pwani, Omar Mwamnywadzi.
Ukiambiwa yule ndio chairman wa MRC atakubali?
Mtu penda mazoezi mazoezi. Hata mimi nilikuwa askari bwana, tena mimi nilikuwa msituni, kwa nikilala na ndovu.
Kumekuwa na madai kwamba umekuwa ukihamasisha baadhi ya wapwani kujiunga na kundi la MRC kwa madai kuwa litaleta ukombozi.
MRC ni vuguvugu la ukombozi wa pwani, au unaweza kuambia vuguvugu ni serikali ya pwani. MRC si chama cha kisiasa kama vile wanavyofikiria watu. Ni maonevu ambayo yalikuwa hapa kulingana na serikali ya Kenya inavyochukua watu wa pwani. Kwanza kuna swala la ardhi, uchumi, yani uchumi pwani hakuna. Hali ya masomo tumerudishwa nyuma sana. Vijana wengi sasa wameachiwa kuvuta maunga tu. Humu mna watu ukiwaona vijana sasa wanayoyoma saa zote. Na biashara ile, wanaoisimamia biashara ile ni watu ambao wako ndani ya serikali kuu. Mambo ya kilimo, kuna mambo ya mikopo, watu wetu mambo ya mikopo hawapewi mikopo ya kuhudumia mashamba yao. Kulima ni pesa. Wewe una njaa utashika jembe uende ukalime pale, itawezekana?
Je, ni kweli kwamba kundi hili linajihusisha na uhalifu na kushirikiana na makundi ya kigaidi?
Sisi hatuna shirika lolote la nje. Sisi hatujakataa kuzungumza na serikali, kwanza ndio tunataka, lakini serikali inatuita sisi ni haramu. Mwana haramu anazungumza na mtu. Kuna iwe nyuki, kuna shingwaya, watu wansinywa. Na tunawashukuru hawa watu wanatusikia na wanasikia hawa wazee, lakini haya mambo hayajulikani. Unajua haya wewe, usikae Nairobi kule tukasikia mambo haya watu ukafikiria ni mchezo. Hakuna mchezo. Sisi serikali yetu ambayo ipo, tukipewa, hata wewe mwananchi unaweza kumwambia utasimamia hapo wewe. Hakuna kura, tunaenda nayo kijeshi. Hii si ya kura. Tutapiga kura ya nini? Au tuwapiga kura watajua mipangilio yetu ambayo tuko nayo. Hatuwezi kufanya uchaguzi bila ya serikali kukaa na sisi. Ikiwa ni general election kwetu hatuna.
Iwapo azimio lenu litaafikiwa, je, mtaweza kujitawala?
Sisi hapa tutajenga mahospitali yetu, tutasimamia wenyewe. Ikiwa ni mambo ya maji, ikiwa ni mambo ya moto, ikiwa ni mambo ya mabarabara, sisi haya mabarabara tutayatengeneza yote. Haki ya Mungu, tunao uwezo huo, tunao. Hii nchi yetu ni almasi bwana. Hii ni halwa. Mimi nataka hatuna na watupe waone ikiwa tutashindwa. Na waseme tu chukueni. Haki ya Mungu nakwambia miaka miwili tu. Si hatuna. Kwani hakuna watu?
Sema wapwani hawakusoma, wewe uko wapi?
Tuko nchi sasa, kuna nchi zinatutizama hivi. Waache tu hapo watizame. Haki ya Mungu nakwambia miaka miwili tu. Hivi sasa tukiachua mwaka mmoja huu ujao tu, haki ya Mungu mwaka uishi, watu wataona mabadiliko tayari huo mwaka mmoja tu. Mambo yetu ya mikataba mahali imefika, wenyewe sasa tunatosha wenyewe, maanake Wakenya wameshindwa na kukaa na sisi. Sasa wenyewe tumeona tunaweza kujiongoza, tunataka tu Wakenya tuwe tushirikiane na wao tu kibiashara. Na ikiwa wanataka usalama nini, tizamwe swala hili litatuliwe. Lakini ikiwa ni yao vile wanavyofikiria wao, basi sijui pwani itakuwaje.
Naam, sehemu ya nne na ya mwisho itakuja hapo kesho kuhusiana na kundi hilo ambalo tayari limeharamishwa la MRC.
Kumbuka vile vile bado unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Taarifa za michezo zinakujia kwenye muda usiokuwa mrefu, ambapo tutaangazia ile adhabu ambayo klabu ya Gor Mahia imepewa mapema hii leo. Kwa hiyo usiende mbali.
Mimi hapana bibi ya mtu. Me, I am on my own. I make my own decisions. Kwa hivyo usifikirie ati mimi ni mtu ya kufuata tu watu, ati kama mtu anaenda huku mimi nafuata, akienda huku mimi nafuata. Mimi I will make my own decision. If I think he has made the right decision, I'll support him. If I think he has not made the right decision, eh?
Tangu mwana Israeli alipigania nchi yake, nasi pia tutaamini ya kwamba nchi yetu itarudi.
Jina lao Sabaot Land Defense Forces. Azma yao kufyeka na kumwadhibu yoyote aliyethubutu kwenda kinyume na matakwa yao. Na naam, jamii ya Wasabaot kutoka Mlima Elgon ilipoteza watu 600 na wengine 40,000 hawajulikani waliko.
Ingawaje support line walituumiza, militaries nao wakakuja tena wakatuumiza, tukakufa watu wengi. Maundi alikuwa napa.
Ikiwa mara ya kwanza kwa nchi ya Kenya kuzindua operesheni ikitumia wanajeshi wa nchi kavu kujaribu kuleta amani, na wala sio kwa njia nyingine ila kwa njia ya upanga. Ungana nami Saida Swaleh nikizirejelea kovu hizo za stahmala katika Mlima Elgon.
Kabarak University is a Christian university located 20 kilometers from Nakuru town. The serene environment at Kabarak is conducive for learning. It is equipped with modern learning facilities and equipment, including a state-of-the-art library. May 2012 intake is on. Register for graduate or undergraduate programs in the School of Business, School of Law, Science, Engineering and Technology, and School of Theology, Education and Arts. Kabarak University, world-class education in biblical perspective.
Nature's power now comes in the luxury of natural from Imperial Leather. Natural from Imperial Leather. Nature protects best.
That may be good enough for these germs, but germs are getting tougher. You need advanced protection. Lifebuoy Advanced Lifebuoy gives protection against 10 infection-causing germs. 10 infection-causing germs. 1 advanced protection. Life.